Wanakijiji oye! Asante wanakijiji kwa kuitikia wito. Leo mtaala ametuita hapa. Inawezekana kaja na mapya, inawezekana kaja na makongwe. Nini atatwambia? Kwa nimkaribisha na mtaala. Mko tayari mkaribishe mtaala?
Ndio mzee.
Mko tayari kumsikiliza?
Ndio.
Asante. Mtaala, karibu sana.
Wanakijiji oye! Oye! Wanasanda Mkobani oye! Oye! Sina budi kwanza kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha tukiwa na hali ya uzima siku ya leo. Kwanza mshukuru kuwa mumepata kiongozi bora katika kijiji chetu cha Sanda Mkobani. Lazima tufanye mabadiliko katika kijiji chetu. Wana kijiji oye! Oye! Kila mtu anahitaji maendeleo ya kisasa zaidi. La kwanza napenda kuwasihi swala la kufa kwanza. Vifo ni kawaida tu kabisa. Kufa kawaida. Leo unaweza ukafa wewe, baadaye ukafa wewe, alafu ukafa wewe. Hata na wewe pia. Na wewe. Na wewe mzee. Nikabakia mimi. Ni kawaida, sio swala la kusikitika. Kwa sababu kufa kumeumbwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wana kijiji oye! Hichi kitu hichi tusikiogope. Maendeleo ambayo tayari niliyopanga kuyaleta katika kijiji hichi ni kujenga zahanati. Nimegundua mna zaana sana. Kama mimi mtawala msomi, sipendi kuona watoto wengi, sipendi kuona. Kwa hiyo kwanza natoa tamko kwa kina mama katika kijiji hichi kuzaa mwisho watoto 14. Wakiendelea tena hapo ni mali yangu. Wana kijiji oye! Na nyinyi akina baba, hizi tabia za vichochoroni chochoroni hizi sizihitaji. Ukiwa tayari unahitaji masuala ya ndoa, sogea kwangu hapo, utafanya taratibu na utaoa. Tumekubaliana?
Ndio.
Na swala jingine katika maendeleo nazungumzia elimu ya kusoma shule. Shule nahisi mnapata shida sana, na hichi kitu nakiona kabisa, ninaumia na uchungu. Naumia. Mnatoka hapa shule mnaenda kuitafuta nani huko? Kabunga kweli? Sasa hapa tunajenga shule, tutashirikiana wote wana kijiji. Akina baba oye!
Oye!
Tupo tayari kwa hilo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nasisitiza swala la kufa, msiogope. Kufa kawaida. Naweza mkafa nyinyi wote nikabakia mimi. Kawaida.